Huko Tanzania, licha ya taifa hilo kuwekwa katika kundi la mataifa yenye uchumi wa kati, wafanyabiashara wadogo wadogo wanasema neema hiyo bado haijawafikia.
Hapo unavyoniona tangu asubuhi nimefika hapa nina shilingi mfukoni mwangu nina hizi hapa shilingi 2000, 3000 hii hapa toka asubuhi. Maana hapa nikisema nimwite mama ntilie inaisha yote.
Mahitaji inakuwa ni ngumu, labda tunalipa kodi ya nyumba, inakuja kufika umelipa hela miezi 6, kuja kupata miezi 6 hiyo mpaka mnapigana ngumi na mwenye nyumba.
Utasikia katika safu hii ushauri kwa serikali juu ya namna ya kuwasaidia watu hao. Wakati Tanzania ikitangazwa kuingia katika uchumi wa kati mnamo Julai mwaka huu, hali ya umaskini miongoni mwa wakazi katika miji mikubwa nchini humo imetajwa kushamiri, huku wachambuzi wa masuala ya uchumi wakiitaka serikali ya nchi hiyo kuweka mikakati madhubuti itakayopunguza mwanya wa umaskini unaoshuhudiwa hivi sasa kwenye miji hiyo mikubwa. Mwandishi wetu Hawa Bihoga anasimulia zaidi kutoka mjini Dar es Salaam.
Kiwango cha ukuaji wa uchumi wa taifa umetajwa kukua kwa kasi ukilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, kwani mwaka 2015 wakati Rais John Magufuli akiingia mamlakani ulipanda kwa asilimia 6. Kasi hiyo iliongezeka hadi kufikia asilimia 7 katika miaka miwili kamilifu ya Rais Magufuli punde tu baada ya kuingia mamlakani. Katika ripoti ya hali ya uchumi ya mwaka 2018 iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha mgawanyo wa watu masikini Tanzania bara kwa kuzingatia umasikini wa mahitaji wa msingi. Maeneo ya vijijini hali imepungua kwa asilimia 3.1. Ukilinganisha na mijini hali inaonekana kuongezeka kwa asilimia 1.7, huku kwa jiji la Dar es Salaam kiwango cha watu masikini kikiongezeka mara mbili. Nimetembelea katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kuzungumza na wakazi. Wanasema hali ya upatikanaji wa fedha miongoni mwao ni ngumu licha ya serikali kuweka mazingira bora ya ufanyaji kazi kwa wafanyabiashara wadogo.
Hapa nilipo nikipata hiyo shilingi 10,000 kwa siku, nafika nyumbani naigawanya. Yaani kesho naondoka sina hata 100. Hapo unavyoniona tangu asubuhi nimefika hapa na shilingi mfukoni mwangu na hizi hapa shilingi 2000, 3000 hii hapa toka asubuhi. Maana hapa nikisema nimwite mama ntilie inaisha yote.
Mahitaji inakuwa ni ngumu, labda tunalipa kodi ya nyumba, inakuja kufika umelipa hela miezi 6, kuja kupata miezi 6 hiyo mpaka mnapigana ngumi na mwenye nyumba.
Wakati hali hii ikiendelea kushuhudiwa, utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu mwaka 2017-18 inaonyesha asilimia 26.4 wa Tanzania bara wana umasikini wa mahitaji ya kimsingi, huku kati ya hawa asilimia 8 wana umasikini wa chakula, hatua ambayo kiasi cha dola za Marekani milioni 70.1 zinahitajika kwa mwezi kuondoa umasikini wa mahitaji ya msingi kwa watu waishio chini ya mstari wa umasikini. Baadhi ya watu nchini wanasema kuna ulazima kila mmoja kutafuta mbinu ya kujikomboa katika umasikini.
Kwa kipindi hiki tulichonacho ni kigumu sana mpenzi wangu. Yaani ukizingatia, yaani ukiuza 50,000 unamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani boksi la nyanya unaweza kuliuza hata siku 4 siku 3. Naona mpenzi wangu.
Kwa upande mwingine tusijiulize tu kwamba serikali kwa nini haijatuwezesha. Sisi wenyewe tumejiwezesha vipi kama mwananchi, kila mmoja kwa sehemu yake. Kazi zipo za kufanya, kuna mwingine hataki tu kufanya kazi, lakini kazi zipo, isipokuwa tu sasa labda swala linakuja kwenye kipato kwamba je, kazi ninayoifanya inanilipa?
Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya uchumi wanasema kuna haja kama taifa kupambana kupunguza pengo la baina ya wasiokuwa nacho na walicho nacho ili kuimarisha harakati za taifa katika kupambana na umasikini. Bravious Kahoza, mtaalamu wa uchumi, ameiambia DW.
Pamoja na kwamba taarifa nyingi zimekuwa zikisema kwamba Tanzania inapambana vizuri kupunguza mwanya walionacho na wasiokuwa nacho, lakini mwanya huo ni mkubwa katika uwiano wa ukuaji wa pato la taifa na kupungua kwa mwanya huo, kwa hiyo unaendelea kuathiri harakati za Tanzania kujiondosha katika umaskini. Kutatua masuala haya ni kwamba sera za kutoa huduma muhimu za kijamii lazima iangaliwe kama ambavyo inafanyika hivi sasa, lakini swala la pili ni kuhakikisha kwamba hifadhi za kijamii za kulinda watu maskini na kuweza kuboresha maisha yao zinapaswa kuwa na matokeo chanya kwa watu wenyewe. Kwa mfano mfumo tulionao wa TASAF nafikiri kwa maoni yangu haufanyi kazi vizuri. Na jambo la tatu ni kuangalia sera zetu za kodi.
Wakati akifungua bunge juma lililopita, Rais John Magufuli miongoni mwa mambo aliyoahidi ni kuimarisha zaidi huduma za jamii, kuboresha kilimo hasa cha bustani ambacho kinalimwa zaidi maeneo ya mijini na kutafuta soko nje ya nchi. Haya yote yakiwa na dhima ya kukuza uchumi wa taifa hilo la Afrika Mashariki kwa asilimia 8 ifikapo 2025 na kufikia lengo la dunia kuondoa umasikini. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Hawa Bihoga kwa ripoti hiyo. Na msikilizaji, hii ni idhaa ya Kiswahili.
DW inayoendelea kutangazia moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Kesho Jumapili tarehe 22 Novemba itakuwa imetimia miaka 15 kamili tangu kansela wa Ujerumani Angela Merkel alipochaguliwa katika wadhifa huo. Kwa viwango vya nchi za kidemokrasia za Magharibi, huo ni muda mrefu ambao kiongozi atahitaji sifa maalum kuweza kudumu madarakani huku akiendelea kuwa na ushawishi na imani ya wananchi. Je, sifa ambazo zimemfanya Bi Merkel hadi kuchukuliwa kuwa mhimili sio wa Ujerumani tu bali wa Ulaya nzima ni zipi? Nimezungumza na Abdu Mtulia, mwandishi wa habari wa DW mstaafu ambaye ameishi nchini Ujerumani kwa muda mrefu, na ameanza kuelezea sababu zilizomfanya kansela Angela Merkel kuwa kiongozi wa kipekee.
Kwa mtazamo wangu na wachambuzi wengi wamesema hakuna kiongozi mwingine kwa sasa hapa barani Ulaya anayeaminika kwa uthabiti wa sera za ndani na za nje kama Angela Merkel. Kwa mfano, uwepo wake umesaidia katika mchakato wa muungano wa Ujerumani. Merkel mwenyewe alizaliwa Hamburg, Ujerumani ya Magharibi, lakini alikulia katika upande wa Ujerumani Mashariki. Hii imechangia katika mchakato wa kuzileta pamoja nchi mbili za Ujerumani baada ya kuungana tena. Ni mtu mwenye diplomasia ya hali ya juu, anajua namna ya kuwasiliana na viongozi wengine, na pia uwezo wake katika kushughulikia matatizo. Aliweza kwa mfano kuudhibiti mgogoro wa wakimbizi hapa nchini Ujerumani miaka 5 iliyopita, ambapo Ujerumani iliwapokea wakimbizi zaidi ya milioni 1
Umezungumza mengi ambayo kansela Angela Merkel ameonyesha mafanikio, ikiwemo huo mzozo wa wakimbizi, na pia amekabiliwa na migogoro kadhaa ya kiuchumi, ukiwemo ule wa kifedha katika ukanda unaotumia sarafu ya euro.
Euro. Ndio
Kati ya hayo mengi, ni lipi ambalo unadhani pengine litakuwa ni kama nembo ya utawala wake na historia itamkumbuka kwalo kuliko mengine?
wachambuzi wa masuala ya kisiasa wote wanakubaliana kwamba Angela Merkel ndiyo kiongozi wa bara la Ulaya. Tukumbuke kwamba alishika usukani katika juhudi za kukabili mgogoro wa fedha wa mwaka 2007 2008 ulioikumba dunia, na pia aliongoza juhudi za kukabili mgogoro wa madeni wa barani Ulaya ulioanzia mwishoni mwa mwaka 2009. Ameibadilisha siasa za Ujerumani katika maeneo mengi. Lakini kwa jumla, kwa nini Merkel anastahili kuwa kiongozi number 1 nchini kwake hapa na barani Ulaya kwa jumla, ni uwezo wake wa kutatua matatizo na uwezo wake wa kuwasiliana na viongozi wengine na jinsi alivyoweza kuimudu migogoro hii miwili ya kiuchumi na wa madeni hapa barani Ulaya.
Viongozi kama hao mara nyingi wakiondoka, inakuwa vigumu wanaofuata miguu yao kuweza kuenea katika viatu vya mtangulizi wao. Ukiangalia watu ambao pengine wanapigiwa upatu kuja kuchukua nafasi baada ya kansela Angela Merkel kuondoka, unadhani kuna atakayeweza kuwa na ushawishi kama wake au kukaribia au pengine kuzidi?
Yeah. Angela Merkel ana sifa mbili. Kwanza, yeye ni mwanamke, kuwa kiongozi, kuwa kansela na kuwa mwenyekiti wa chama cha CDU.
Wa kwanza unamaanisha?
Haijatokea katika historia ya Ujerumani. Hizo sifa mbili sidhani kama mtu mwingine yeyote akija atakuwa nazo. Wapo watu ambao wanatarajiwa kuchaguliwa kuchukua nafasi ya Bibi Angela Merkel. Kuna mmoja anaitwa Friedrich Merz, yeye ni mfanyabiashara na mwanasiasa. Halafu kuna mwingine anaitwa Norbert Röttgen, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya nje. Halafu kuna waziri wetu mkuu wa jimbo hili Bwana Armin Laschet. Kwa maoni yangu mimi naweza kusema labda huyu waziri mkuu wetu wa jimbo hili la North Rhine-Westphalia Bwana Armin Laschet anaweza pengine kuwa ndio chaguo la chama cha CDU katika mkutano utakaofanyika mwaka ujao kumchagua mwenyekiti mpya wa chama cha CDU. Huenda labda yeye akafikia sifa hizo.
Naam, huyu alikuwa ni Abdu Mtulia.